Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na uzima tukawepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu na atusamehe makosa yetu. Tukiwa bado tunaendelea kukumbushana katika masuala yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutakumbushana kuhusiana na watu ambao wamepatwa na ugonjwa au wamepatwa na safari hali ya kuwa wamo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo gani walifanya? Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio aliyetuumba sisi na anatufahamu madhaifu yetu na maumbile yetu, na hakutaka Allah subhanahu wa ta'ala kutupa taklifu katika kufanya ibada zetu, akatufanyia wepesi katika kila ibada tunayoifanya, ili tunapokuwa na tatizo mbele yetu iwepo njia mbadala ya kuweza kuifanya ibada ile kwa wepesi. Allah subhanahu wa ta'ala akilizungumzia jambo hili amesema, faman kana minkum maridhan au ala safarin, atakapokuwa mmoja wenu ni mgonjwa au yumo ndani ya safari hali ya kuwa yeye yupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, faiddatu min ayamin ukhar, mtu huyu ale kisha atakuja kulipa siku za mbeleni. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa ala alladhina yutiquna fidyatu ta'amu miskin, na mtu atakayekuwa ni mgonjwa sana au mtu atakayekuwa ni mtu mzima sana hawezi kufunga, mtu huyu hatarajiwi kupona ugonjwa wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu huyu atoe fidia ya kuwalisha maskini. Ndugu zangu katika imani, tutaona kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala ana mapenzi juu yetu. Allah ametuwekea utaratibu, mtu atakayekuwa anaumwa na hawezi kufunga, mtu atakayekuwa anasafiri na hawezi kufunga, basi mtu huyu ale. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu huyu atakuja kuzilipa hizi siku ambazo atakuwa amekula wakati alipokuwa anaumwa au wakati alipokuwa safarini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia akawapangia utaratibu wale wagonjwa sana ambao ugonjwa wao hautarajiwi kupona au watu wazima ambao hawawezi kufunga, Allah subhanahu wa ta'ala akasema watu hawa watoe au watolewe fidia kwa kuwalisha watu waliokuwa maskini chakula. Na wanachuoni wametupa maelekezo juu ya jambo hili kwamba watu hawa watapewa kibaba, yani chakula kitapimwa kibaba kibaba, na wametofautiana katika suala la hichi kibaba ni kiasi gani. Wako waliosema ni kilo moja kasorobo, wako waliosema ni kilo moja, wengine kilo moja na robo, lakini mtu ataangalia na maelekezo ambayo atakuwa ameyapata kutoka kwa yule mwanachuoni aliyekuwa yupo karibu na yeye. Lakini ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akimalizia mwisho wa aya hii alituambia, wa antasumu khairul lakum, kufunga ni bora kwenu. Kwa hivyo mtu yule ambaye ataona aweza kufunga asiache kufunga. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe wepesi katika ibada zetu na atukubalie matendo yetu na atusamehe madhambi yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.